Babu alhilmi, ha? Alhilmi walanati warifqi. Ili neno ilmi ukilisema hulmi linaweza kidogo kidogo likaleta maana nyingine, na ukisema hilmi linaweza kidogo likaleta maana nyingine. Ukisema hulmi inakuwa ndoto. Hulmu ni ndoto, wingi wake inakuwa ahlam. Wama nahnu bitawili alahlami bialimina, katika sura Yusuf. Qalu adghathu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimina. Kamwambia mfalme, hizi ndoto zimeparaganyika na sisi hatujui kutafsiri ndoto. Ala kuli hali, hulmi ni ndoto, lakini hilmi inakuwa ni upole, yani kuwa mtu ana busara, hakasiriki haraka. Kila wakati akili yake iko soba. Unaweza ukamtafiri ukamuudhi, lakini anarudi anatulia, anatafuta ufumbuzi wa kile kinachofaa fanyika. Wal anat, al anat ni subira au uvumilivu. Kwa hivyo ni mlango wa busara na uvumilivu. Warifqi, na upole, kwenda taratibu. Inatokana na urafiki pia hiyo, kwa maana yachukulia mambo friendly, kirafiki, Huyachukulii kiadui. Inaweza kwa mtu kakukosea, lakini unachukulia kwamba ni rafiki yangu tu kanikosea, basi unajaribu kumrekebisha rafiki, hatuendi hivyo. Kwa hivyo rifqi na upole. Kwa hivyo mlango wa busara, uvumilivu na upole. Huku chini amejaribu kusema sema kwenye kitabu changu mie, lakini ndo hata tukiingia pengine vitabu vingine hakusema hivyo, tutakuwa tunaanza kuvurugana, mbona kitabu changu hakijasema hivi, mbona hivi? Basi kwa sababu hii si sherhe, hizi ni comment, ni madokezo tu yanawekwa na waandishi na wachapishaji wa vitabu. Huenda kwa kitabu chako yamewekwa madokezo, kitabu kingine hajawekwa, au mmoja amewekewa madokezo haya, kingine amewekewa madokezo mengine. Na hapa tuko kwenye darasa ya pamoja, tukienda kwenye haya madokezo tunaweza tukakorogana, wengine wakaona kwao yako tofauti au hayapo kabisa. Kwa hivyo tuchukue haya haya yaliyomo kwenye matni ambayo tunakubaliana sote kwamba, kwa hivyo leo tunataka tuzungumzie habari ya busara, uvumilivu na upole. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndivyo anapoanza mwandishi wa kitabu kwa aya za Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Wal kadhimina al-ghaidha, anawasifu Mwenyezi Mungu watu wema, anasema ni pamoja na wale ambao wanadhibiti hasira. Wal kadhimina al-ghaidha, na wenye kudhibiti hamaki, wanadhibiti hasira. Zinapowajia hasira haziwatawali, wanazitawala wao. Kuna mtu akipata hasira, sasa hasira ndio inamuongoza, ndio inomtawala. Aweza akapiga mateke, akavunja vitu, akatukana, akatema mate. Yaani alimradi yeye hasira ndio zimefanyaje? Zimemtawala. Na ukiziruhusu hasira kukutawala, manake asilimia ya akili unaishusha na asilimia ya kichaa unaipandisha. Umenifahamu? Kadiri unavyokwenda kwenye hasira ndivyo unavyoondoka kwenye akili. Na kadiri unavyoituliza hasira ndivyo unavyorudi kwenye nini? Kwenye akili. Kwa hivyo hasira ni ndugu wa mwenda wazimu. Ukimwendekeza hasira atakuingizia kichaa kwenye kichwa chako dakika moja nyingi. Tayari utakuwa wewe ni mtu unafanya mambo kama mwenda wazimu. Na dalili yake ukishakumaliza ukatulia, akili ikarudi, unaanza kujilaumu na kujuta na unajitathmini, sasa ndio nimefanya nini pale? Hasira. Kwa hivyo siruhusu hasira kukutawala. Sasa kudhibiti hasira ni moja katika mambo muhimu sana kwa mcha Mungu, kwa kiongozi, kwa mtu mwenye dhamana. Ingawa wakati mwingine ukizidhibiti sana pia unaumia, utakuja kupata matatizo ya low pressure, pressure ya kushuka. Kuna wakati hasira kidogo achie zitoke hivi ili moyo uweze kupiga vizuri, damu iweze kutembea. Uwaoneshe watu hili silitaki, hili nini, lazima kidogo iwepo, lakini isikutawale. Ikikutawala utakuwa na tatizo. Kwa wenzetu wa madhehebu za Kishia kuna imamu anaitwa Al-Imamu Al-Kadhim. Al-Imam Al-Kadhim katika maimamu 12 yuko anaitwa Al-Imam Al-Kadhim. Kaitwa Al-Kadhim kwa sababu ya kuzuia hasira.
Lianahu kadhama ghaidhahu, alizuia hasira zake, na hali ya kuwa kapokonywa nafasi ambayo anaamini kuwa yeye ndio alikuwa anastahili kuishika hiyo uongozi. Al-Imam Al-Kadhim, kwa sababu umemwita kwa sifa hii, walkadhimina al-ghaidh. Ingawa huko bila shaka kwenye historia na mambo tuna watu kila mmoja anaeleza anavyotaka, lakini mimi niko hapa zaidi kwenye swala la lugha, walkadhimina al-ghaidh, na kwamba hii ni sehemu ya tabia. Kwa hivyo kuzuia hasira ni busara. Kuzuia hasira nini? Ni busara. Wazee wa zamani wakitaka kukurithisha uganga wa kienyeji walikuwa wanakupima, na moja katika maeneo wanakupima ni hasira. Wewe unakuwa ni mtu ambaye wanakuona labda unaweza ukafundishwa uganga, lakini wanaweza kuja wakaichukua baskeli yako alafu wakaificha wiki nzima, alafu ukaanza kufuatiliwa, unasema nini? Hey, nikimpata aliyechukua baskeli yangu, namtwanga jiwe la kichwa, shenzi mkubwa, nampoteza sasa duniani. Wanapima, wanasema huyu, akiendelea siku mbili tatu, wanasema hivi, usimfundishe elimu ya uganga huyu, kwa sababu atakuja kuudhiwa huyu, alafu auue watu kwa kitu kidogo tu kama baskeli, atawatoa watu roho. Afai. Umenifahamu? Wanakupima. Wakitaka kukupa uchifu, makabila ya bara mingi sana wakitaka kukupa uchifu walikuwa wanaipima hasira na wanapima ushujaa. Ndio maana zamani unashangaa mtoto mkubwa wa chifu aliyefariki harithi, anakuja kurithi mtoto mdogo. Mpaka unauliza kwa nini anarithi mdogo, mkubwa hajarithi? Kumbe wamempima yule mkubwa wakamkuta nini? Afai. Tumeelewana vizuri hapo? Hasira kitu kimoja kinatakiwa ukidhibiti sana. Kuna mengi yanaweza ukayakosa kwa sababu ya nini? Ya hasira. Na sisi nchi yetu nayo ina vipimo vile vile. Mtu apewe urais kirahisi tu. Kuna wakati nao wanatizama. Haya, tendeni. Ndio maana kuna wengine wamekosa mpaka wamekufa. Haya bwana. Walkadhimina alghaidha, na wenye kudhibiti nini? Hasira, kuizuia hamaki si watawale. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu wanapowakosea. Hili nalo neno, kumsamehe mtu anapokukosea. Tena wakati mwingine unamsamehe hata hukumwambia, unamsamehe bure. Yaani wewe una delete, unafuta sasa lile jambo kwenye kichwa chako, unachukulia kama hajafanya kitu, mpaka mwenyewe sasa akikuona anaanza kubabaika. Da, huyu kakasirika, hajakasirika, mbona anasalimiana na mimi, mbona hivi, mbona hivi, mpaka mwisho anakuja matawi ya chini, bwana nisamehe bwana, unajua nilifanya hivi, nilifanya hivi. Unamwangalia unacheka tu, kumbe lile jambo ushaliondoa kwenye mawazo kabisa. Unamuona tu mbuzi yake kamba, mpe kamba ndefu atakula wewe, lakini mwisho ukimtaka unakamata kamba unavuta tu, njoo tuweze tu mwanangu, umemaliza kazi. Wala afina ani nas, na wenye kuwasamehe watu bure kabisa. Wakati mwingine ulitii maanani. Na dunia hii ukiendekeza kuwa una kisasi na unataka umlipe kila aliyekukosea, utapata maradhi ya moyo sasa hivi, kwa sababu watu watakukwaruza tu, na kila ukiwa mwema ndio zaidi kuliko kuwa mkorofi. Maana mkorofi watakuogopa, sema huyu atakuja kunifanyia, lakini mwema ndo atakuonea zaidi. Ah, yule shekhe mchelewesheni mambo yake, hana neno, atanyamaza, unacheleweshewa. Lakini yule ambaye akicheleweshwa kidogo tu anapanda juu, anapiga makelele, wewe tufanyia zogo, mpeni mapema. Ndio hivi wengine si mambo yetu wanachelewa kwa sababu ya subira. Wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya mema kama hawa. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwa watu wenye tabia hizi ni watu wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya nini? Wanaofanya mema. Hiyo moja. Waqala ta'ala, yasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu, khudhil afwa wa amr bil urfi wa a'rid anil jahilina, chukua msamaha. Khudhil afwa, chukua msamaha. Na afwa ni ule msamaha ambao nasema haujaombwa, ndo asili yake, ndo ile wal afina. Ndio maana tunapoomba Mwenyezi Mungu tunamuomba wa'fu anna waghfir lana warhamna, kama tulivyofundishwa kwenye Suratul Baqara mwishoni. Wa'fu anna maana yake tusamehe bure hata kama hatujakuomba msamaha. Waghfir lana, na tusamehe tunapokuomba msamaha. Maana pale ambapo hata hatukujua tunamkosea Mungu wakati mwingine hata hatujui, basi tunasoma ile wa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, dhikri maarufu ya Ramadhani. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe unasamehe bure na unapenda kusamehe bure, basi tusamehe bure, si jambo kubwa hilo. Basi na Mtume anaambiwa jenga tabia hiyo. Kuna watu wasamehe bure, fanya kama hawajakukosea, watajisuta na kujisema wao wenyewe. Waamur bil urfi, na amrisha lile lililo Zoeleka, ambalo kila mtu atakubali. Kama yeye akifanyiwa ataona ni sawa sawa, na akimfanyia mwenziwe itakuwa ni sawa kwa watu wa kawaida. Lakini kwa watu wasio wa kawaida wanaweza kufanya mambo yaliokuwa sio. Lakini general binadamu kwa yeye akisalimiwa anaona sawa, na kumsalimia mwenziwe anaona nini? Anaona sawa sawa. Kumpigia mwenzake honi barabarani ili ampishe anaona sawa, na yeye akipigwa honi apishe mtu vile vile anaona sawa. Sio inda honi ile kwamba bwana naomba nipite na haraka. Haya ni mambo urfu. Basi haya yaamrishe mambo ambayo kila mtu kwake hayaleti kero, yanaonekana ni mambo ya sawa ya sawa sawa. Na hii ina nafasi sana. Tumesema kwenye usul fiqh kule, urfu ni kitu gani? Kila jamii inaweza kuwa na mazoea yake. Ukiyahamisha kuyapeleka kwenye jamii nyingine inaweza kuwa si mazoea. Tumefahamiana? Kwa mfano zamani mimi nakumbuka baadhi ya maeneo ya mashamba huko na vijijini kwengine, mtu anakuwa na mshelisheli wake nje ya nyumba yake. Kuja mtu akaangusha shelisheli moja kwenda kuchemsha akapika kula na wanawe, wala haiwi kitu wala kero. Ilikuwa ni jambo lililozoea. Akikukuta anapiga hodi hodi wenye nyumba hii, salamu alaikum jamani, naomba nibwage au niangushe shelisheli moja. Tena wengine wanalita sheli, hawaliti shelisheli, wanaliita nini? Nibwage sheli. Sheli sio sheli hii petrol station ya mafuta. Sheli hasa lile sheli sheli, wengine wanalikata wanaliita nini? Sheli. Nafikiri nyie Ahmad ndio mnaposema mnalikata mnaliita sheli au mnaliita sheli sheli nyie? Yote yanatumika kwenu. Wewe kanga gani unaita sheli au sheli sheli? Sheli. Unaona kazi, wanaliita sheli wengine. Kwa hivyo anabwaga sheli, yani anaangusha sheli. Kuchukua sheli sheli moja hivi kwenda kupika kala na wanawe, na hasa akipewa ruhusa ndo kabisa. Na wakati mwingine hajapewa ruhusa kwa sababu hajawakuta, lakini akirudi anatoa taarifa. Urfu ni vitu vimezoeleka. Sasa hivi vinabadilika kidogo. Dunia sasa sheli sheli inatoa senyenge, uzio mshelisheli unatoa ndani ya ua wa nyumba. Dunia imebadilika. Pilipili, sijui mabuyu, ukwaju, hata embe nazi moja hivi imeanguka kuiokota, ilikuwa ni vitu vya kawaida kwa watu wa vijijini. Tumefahamiana? Na sisi watu wa mjini huku mambo ya baskeli vile vile kwa zamani kawaida tu. Unakwenda mwenye baskeli hayupo nyumbani, lakini unasema bwana naomba baskeli mara moja, nimetumwa mahali, unapewa baskeli. Nyingine zamani hata ilikuwa hazina kufuli. Unapewa baskeli unakwenda unatumika, alafu unairudisha, au wakati mwingine unaichukua wewe hasa unakwenda nayo unarudi, wenyewe wanaitafuta iko wapi? Nilichukua mimi sikukuta mtu hapa, hii hapa baskeli. Ndio zamani ilikuwa urfu wa mjini huko. Sasa hivi uko wapi? Hamna, sasa hivi ni wizi moja kwa moja, hakuna urfu. Kwa hivyo yale waamuru bil urfi, naamrisha mambo haya yaliyozoeleka ambayo ni mema, watu wote watayapenda, wanakubaliana, ni ya kawaida. Waarabu mpaka leo wana ile urfu wa kahawa, na baadhi ya mitaa mingine watu wanayo kwamba barazani panakuwa pana kahawa na vikombe na chupa, ukifika unakunywa kikombe kimoja unaondoka, wala uulizwi senti. Hata huku baadhi ya maeneo mashamba mpaka leo bado ipo, baadhi ya Waarabu wanatoka nje na lakini ukishakuwa mgeni wa lile eneo watu wataulizana nani huyu? Min hadha gharib, had gharib yashrab qahwa. Lakini kama ni mwenyeji unajulikana mtu wa pale pale, hata hamna, unapita pale kule kombe cha kahawa unaondoka, hulipi ufanye chochote. Ipo hiyo urfu wa aina hiyo. Basi haya yaamrishe kwa sababu yanajenga vizuri jamii. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze watu wajinga. Kwa kupuuza kumbe ni tabia nayo kwa mcha Mungu. Watu wajinga wapuuze, yani usiwatie sana maanani. Kishamjua mtu mjinga, wewe chukulia kama hayupo. Kelele zake fanya kama sauti ya kunguru, kwamba hapa kunguru tu anapiga kwa kwa kwa, wewe nenda zako, usimtie maanani, puuza. Sasa wengine wanakuwa wajinga na ukiwapuuza wanahamaki. Anataka ule ujinga wako, ujinga wake lazima uingie kichwani mwako, alafu lazima na wewe ureact uoneshe umeupokea vipi. Lakini kumbe dawa kubwa ni kuwapuuza na kuwafanya kama hawapo. Watasema mchana, usiku watalala. Sasa hii nayo ni sehemu ya maadili na tabia njema. Ukiwa kazi yako kujibizana na kila mtu, watakutia kichaa sasa hivi. Atakuja mmoja anakugusa kisogoni, ukigeuka mwingine anakugusa kwenye komo. Hilo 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 hilo, huyo tayari usharipuka. Unafikiri unataka kukupandisha shetani, unataka kukuchagawisha. Kwa hivyo wapuuze. Hiyo nayo ni aya anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunafundishwa. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu pia, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haiwi sawa jambo jema na jambo baya. Hayawi sawa kabisa. Jema lina njia yake na baya lina njia yake, na jema lina watendaji wake na baya lina watendaji wake, na jema lina mapokezi yake na baya lina mapokezi yake. Hayawi sawa. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a Wala haliwi sawa lililo jema na lile lililo baya. Idfa billati ahsan, kinga kwa lile ambalo ni zuri zaidi. Kinga kwa lile ambalo ni zuri zaidi. Ahsan ni zuri zaidi. Kinga yani fanya kama ngao, lile zuri zaidi wewe lifanye ngao. Akikufanyia mtu zuri wewe likinge kwa zuri zaidi, yani litoke kwako liwe zuri zuri zaidi kwa kulipokea. Akikufanyia baya wewe likinge kwa zuri zaidi. Kaambia wewe una haramu bwana, mwambie alhamdulillah, wana halali ni wengi nchi hii. Tunashukuru Mungu, nchi yetu wana halali ni wengi. Unaona sasa umekinga kwa lile lilokuwa bora bora zaidi. Wewe huna lolote bwana, maskini lofa tu, unajifanya kutamba na mali. Ah, ndio ulimwengu alivyoumba Mwenyezi Mungu, wengine matajiri, wengine maskini. Hivi hivi tunakwenda mpaka siku ya Kiyama. Basi idfa billati hiya, yani we usende na ule ukorofi wanaotaka wao. Ukiwa namna hii hawakupata kila siku, kwa sababu wanapokuchokoza wanataka sasa wewe uje na baya. Sasa unakuja na nini? Na zuri na jema. Tumefahamiana? Hata kama wanakuweka katika mikakati yao kukuvuruga, wewe unakaa unaweka mkakati wa kutengeneza, unatengeneza watu wako, na wao wanaotaka kuvuruga unawatengeneza kwa kuwaelimisha. Basi namna kama hii shetani atakuwa hapati nini? Hapati nafasi. Fa idha alladhi, mara yule ambaye bainaka wa bainahu adawatun. Na wazee wa zamani wameitabiri idha, wanasema tahamaki, ndio wanapotafsiri idha alfujaia inaitwa hii ya kushtukiza. Fa idha, mara au tahamaki, alladhi bainaka wa bainahu adawatun, yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, kashageuka kaannahu waliyun hamim, utafikiri mpenzi mkereketwa anavyokupenda. Ukigeuza yeye kaja na shari, wewe umekwenda na kheri, tena umerudisha lilokuwa jema zaidi. Wako wengine watajirudi ndani ya nafsi zao, waseme kila tukimfanyia ubaya yeye anafanya mema, utajirudi kwenye nafsi. Na wengine wanadhurika sasa. Wengine wanadhurika, inategemea unayemfanyia ubaya ni nani. Pengine unayemfanyia ubaya ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, walii wake. Wewe umo tu unamtukana, unamshambulia, unamuudhi, na yeye anakutendea mema tu. Mwisho malaika wanasema, ah, upuuzi una mwisho we, ngoja tumtie adabu. Unajikuta unapigwa marungu katika kila namna, hujui nani anakupiga. Yuko mtu mmoja alikuwa kila analofanya haliwi, kila akaenda kwa shekhi mmoja mkubwa sana, akamwambia shekhi, mimi kila analofanya haliwi. Akamwambia umejikwaa mahala, na ulipojikwaa umejikwaa kwa mtu ni walii wa Mungu. Kuna mtu Mungu anampenda, wewe umemuudhi. Nenda kajiulize mpaka umjue nani, alafu kamuombe radhi, wewe mambo yako yote yatakaa sawa. Akakaa yule bwana karibu mwaka mzima anajiuliza, mpaka siku moja akakumbuka, kuna mtu fulani tena wa kawaida kabisa, nilimkera mno. Akatoka akaenda kamuomba radhi. Alafu akamuuliza, kwani ulikuwa unafanya nini? Akasema, ah, mimi nilikuwa nasema tu, ya Rabbi yule kanikera sijamfanya lolote. Ya Rabbi yule kanikera sijamfanya lolote. Ya Rabbi, siku zote mimi nikisali nasema dua hiyo, ya Rabbi yule kanikera mimi sijamfanya lolote. Basi akasema ndo marungu alikuwa akinishukia, moja juu ya jingine, moja juu ya jingine. Basi bwana nimekusamehe bwana, na nini na nini, mambo yakakaa sawa. Sasa duniani humu usimdharau mtu, wala usijione wewe uko juu kwa lolote. Hao wote ni viumbe vya Mungu. Inna akramakum indallahi, na yeye huwa a'lamu biman ittaqa, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hasa nani aliyemcha Mungu kuliko wengine wote. Wala usitizame sifa na majina na muonekano, ujitahidi. Kwa hivyo hiyo ndo atageuka kwa kipenzi mkereketwa, yani kipenzi cha nguvu kabisa atakupenda. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na hawakutanishwi na daraja hili isipokuwa wale waliovumilia. Ile daraja inaonekana kubwa la uwalii, hili la kuwa yule adui yako atabadilika kwa subira yako tu na vitendo vyako, hili si daraja dogo, ni kubwa. Na hawakutanishwi na daraja hili isipokuwa alladhina sabaru, wale waliosubiri wakafanya subira kweli kweli. Kwa hivyo subira ni kitu muhimu sana katika kujenga ucha Mungu. Wama yulaqaha, na hawakutanishwi na daraja hii illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye fungu kubwa sana. Mtu mwenye fungu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu ndio anafika anapata daraja kama hii. Kwa sababu kule kuna hadithi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, atakayeniudhia kipenzi changu nishamtangazia vita. Hizi ndizo baadhi ya aya alizochagua mwandishi wa kitabu Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala kuziweka katika mwanzo wa mlango huu ambao ni mlango wa busara, uvumilivu na upole.
Katika sehemu ya tabia njema anazotakiwa Muislamu na mcha Mungu kujipamba nazo. Sasa anakuja kwenye hadithi. Hadithi ya kwanza kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoiweka mwandishi huyu ni hii isemayo, wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ashaj li ashaj Abd Qais inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah alhilmu wal anatu, rawahu Muslim. Tumeruka au kuna aya kweli? Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na kweli atakayevumilia na kusamehe, anapoombwa msamaha akakubali kusamehe na akavumilia, inna dhalika, hakika jambo hilo, la min azmi al-umur, ni miongoni mwa maazimio ya mambo. Yani mtu awe na azma ya kuyafanya, akusudia hasa, hayaji kirahisi rahisi, afunge nia kuwa mimi nataka kujenga tabia ya subira na nataka kujenga tabia ya usamehevu. Ajipange hasa, na akijipanga akawa na tabia hizo, kwa Mungu atafanyaje? Atapanda daraja. Na akazitaja hizi zimetoka sura gani huko chini, au sio? Au kwenu hakusema? Haya zote kazitajia aya zote. Wa an ibn Abbas, na kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasul sallam li Ashajji Abdi Qais inna fika khaslatayn yuhibbuhuma Allah alilmu wal anatu, rawahu Muslim. Kutoka Ibn Abbas, Mungu amwiradhi yeye na babake, qala, akasema, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, kumwambia mtu mmoja anaitwa Ashaj Abdul Qais. Na hii Ashaj manake hasa aliyepasuka, sijui kama aliwekwa na mpasuko kwenye kichwa au sehemu fulani au ni jina tu, manake iko kesi tumewahi kuona za watu waliopata mipasuko, lakini ndio jina lake pengine umaarufu wake. Kamwambia inna fika khaslataini, hakika ndani yako kuna mambo mawili. Yani wewe una mambo mangapi? Mawili. Yuhibbuhum Allahu, Mwenyezi Mungu anayapenda mawili hayo, alilmu busara, wal anatu, na uvumilivu. Wewe una busara na unavumilia sana, haya mambo unayo na Mungu anayapenda. Ona Mtume sallam anamtajia mtu mambo alionayo kwa sababu kayaona, na anamwambia Mwenyezi Mungu anayapenda mambo hayo mawili. Hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea nani? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallam inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi, muttafaqun alayh. Bibi Aisha, Mungu amwiradhi, anasema amesema Mtume sallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, rafiqun, ni mpole, yuhibbu rifqa, anapenda upole, fil amri kullihi, katika jambo lote, muttafaqun alayh. Kwa hivyo hana haraka, hana makeke, hana papara, hana butua butua, na anapenda Mwenyezi Mungu tabia hiyo katika kila jambo. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiana Bukhari na Muslim. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha, anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi wa ma la yu'ti ala ma siwahu, rawahu Muslim. Hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole. Yu'ti, kwangu mimi hii yeye imefutika nukta zake, kwani imeandikika sawa sawa. Yu'ti, anatoa, ala rifqi, kwa ule upole, anawapa watu riziki, anawapa watu mambo mbalimbali. Tena ma la yu'ti ala al-unfi, mambo ambayo hatoi ala al-unfi, katika ukali. Unfi ni ukali, kinyume cha ule upole ndio unfi, eh? Upo ukali unaokubalika, ule ambao ukiona mambo yanakwenda sivyo, lakini ule ukali wa tabia tu. Kuna mtu hata akimwita mkewe tu, we mama Saidi, lete chai. Kwani ilikuwa na lazima ufanye hivyo? Anakuwa mkali hata akiomba chai kwa mkewe. Na wanawake wakati mwingine wanatujua, wanafanya subira tu. Sasa, haya mpelekeni baba yenu chai, si mshamzoea anafoka foka. Akigonga ule mlango wake utafikiri anafukuzwa. Fungua, bwana we, Nini onfu hulka tu za watu. Mwingine hata akisema jambo la kawaida tu anakuwa mkali, hulka yake. Sasa ule unfu Mwenyezi Mungu hapendi. Tumefahamiana eh? Tujitahidi kupambana na hizo tabia. Upo ukali, una mahala pake, unafaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa kwa upole kuliko kile anachotoa kwa nini? Kwa ukali.
Wa ma la yu'ti ala ma siwahu, na vile vile kile ambacho hampi asiyekuwa yeye. Yani asiyekuwa mpole anaweza kuwa hapewi hata kama si mkali, lakini yule mpole kuna vitu atapewa ambavyo hata wengine wasiokuwa wakali lakini hawana upole wake hawapewi vile vile. Kwa hivyo kuna kitu maalum Mwenyezi Mungu anamuongezea mtu alikuwa mpole, hana makeke, hana vurugu. Hadithi inaonyesha umuhimu wa tabia hiyo. Rawahu Muslimun, ameipokea Muslim. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha radhiallahu anha, anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Rawahu Muslimun. Yunza'u yeye na dhamma, au yanzi'u yeye na fata, ina fata ina dhamma kwenu, dhamma ndio sawa sawa. Yunza'u. Inna rifqa, hakika upole, la yakunu fi shay'in, haui katika kitu, illa zanahu, isipokuwa hukipendezesha. Zana inatokana na zayyana, kupendezesha, au hukipamba. Ukiingia katika kitu basi kitu kile kinapambika kwa sababu ya ule nini? Upole. Wala yunza'u min shay'in, wala akiondolewi katika kitu, upole hauondolewi katika kitu, illa shana, isipokuwa hukiharibu, ukitia ubaya, kikawa hakipendezi. Ukipa mvuto kenye upole na ukiondolea mvuto kile ambacho hakina nini? Hakina upole. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala bala arabiyun fil masjidi faqama an-nasu ilayhi liyaqa'u fihi faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam da'uhu wa ariqu ala bawlihi sijlan min ma'in au dhanuban min ma'in fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina. Rawahu al-Bukhari. As-sajlu bi fathi sin al-muhmala wa iskan al-jimi, kasema sajlu wa hiya dalu al-mumtali'atu ma'an wa kadhalika adh-dhanub. Jana nimetoka kumfahamisha mtu kitu kinaingia tena kwenye somo hili hili. Okay. Yeye anasema Sheikh Msabah, bwana wewe unapenda sana kuja na mambo mepesi mepesi. Yeye kidogo ni katika wale watu wa aina ile tunayosema ile, Basi anasema unapenda sana kuleta mambo mepesi mepesi. Lakini ile mambo ya adinu yusru na nini haikusudiwi kwenye mambo haya ya tabia na maisha na nini, inakusudiwa katika mambo mengine. Akajaribu kuleta yeye tawili anazoleta hizo. Sikumwacha bwana. Nikamwambia kwanza inahusu kwenye ibada, na tumeiona vizuri wazi wazi kwenye Suratul Baqara katika aya ya saumu. Mwisho akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul. Kwani ilikuwa nini pale? Si mambo ya kufunga. Kwa hivyo ugumu hautakiwi katika ibada, maana kufunga ni ibada. Kwani pale kwa tunazungumzia mambo ya kutafuta riziki? Pale kwa tunazungumzia ibada. Nikienda naye sana na ikiwemo hadithi hii. Sasa hebu tuione hadithi hii inasema hivi. Bala arabiyun, alimwaga kojo, alikojoa au alibaua bedui mmoja fil masjidi, msikitini. Utajiuliza wewe, anakojoa msikitini mtu eh? Si watu wakaja wakasema ni sunna kukojoa msikitini. Maana huyu bedui alikuwa mtu gani mpaka ingie msikitini akakojoe? Kafiri au Muislamu? Ndio kule tunakosema kuwa ndani ya jamii ya watu wa Madina kulikuwa kuna binadamu wana tabia tofauti tofauti. Mabedui walikuwa na tabia zao tofauti, lakini kubwa ni lile ndio kulisema kwamba bedui huyu alipata moyo kiasi gani kukojoa msikitini, kama msikiti ungekuwa umesakafiwa na una mazulia au majamvi. Inaonekana ule msikiti ulikuwa banda. Kwa hivyo kaingia akamkuta Mtume na masahaba wako kwenye mambo ya darsa, wanamuuliza maswali, yeye akaenda kama kule nyuma kwenye AC kule kipembe kile au kipembe kile cha mwanzo kule, akageuka akaumwaga mzigo fya. Na pia inaonesha wazi kuwa msikiti haukuwa na vyoo, watu walikuwa wanajisaidia maeneo mengine mabondeni na wapi. Kwa hivyo akaliona banda ili hapa naweza kuuachia mzigo, akageuka kwenye kipenu akawa analimwaga nini kojo. Ndio bala Arabiyu, lakini katajwa wazi wazi ni jitu linaloishi majangwani, lina namna fulani ya kukosa ustaarabu hasa kwa wakati ule. Faqama nnasu ilaihi, watu wakasimama kwa ajili yake, liyaqau fihi, ili wamuingilie, wamwangukie, maana yake ni wampige, labda wamtukane, wamshambulie, wamfanyie jambo baya.
Ndio mradi wake, usije ukatafsiri kitu kingine chochote. Waqaa ala waqaa fi, ili wamshambulie au wamzuie, wamtukane, wampige, wamfanyie jambo baya. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema da'uhu, mwacheni. Anakojoa msikitini, mwacheni kwanza amalize mzigo. Na hapa washereheshaji wanasema Mtume alitumia busara kweli, sababu yule jamaa kama ingekuwa hajamaliza ule mkojo, akaona watu wanamfuata, ingebidi atoke. Akitoka angeumwaga zaidi kuliko pale, maana sasa ingekuwa ndo anachora mistari ya saa. Umenifahamu vizuri hapo eh? Ungekatika. Na pia wakasema kama ungekatika angeweza kupata tatizo la kiafya pia. Kila kitu kinaweza kuleta athari zake, lakini kwa bedui na tabia yake haukukatika alipoona watu, wala usingekatika, ungeendelea kumwagika tu, lakini angeusambaza zaidi eh? Hii ni watu washereheshaji eh? Akasema mwacheni kwanza amalize. Akamaliza ngoma yake. Wa ariqu, na mwagieni, ala baulihi, juu ya ule mkojo wake, sajlan min ma'in, ndoo ya maji, au dhanuban, au kinu, min ma'in, cha maji. Sajlan inakuwa ni ndoo na dhanubi inakuwa kinu. Lakini kumbuka kuwa zamani vyombo vya plastiki na vya bati havikuwepo kwa matumizi makubwa sana. Kwa hivyo ilikuwa vyombo vyao ni vya mbao. Kwa hivyo ilikuwa kama kinu au kibia. Ni chombo cha mbao kinachowekewa nini? Maji. Kwa hivyo mwagieni chombo hicho, ndo dhanubu. Dhanubu kinakuwa ni nini? Kibia au kipimo. Wa inna lilladhina dhalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala kipimo fulani cha kujaza maji. Akasema lakini sasa tazama, baada ya hapo akawaambia fa innama bu'ithtum muyassirina, na kwa hakika si vinginevyo mmetumwa mwepesishe, wala mtubathu muasirina, wala mjatumwa mfanye ugumu. Haya ndo maneno ya msingi kabisa kuyashika, kwamba nyinyi mmetumwa kuja kufanya wepesi, sio kufanya nini? Ugumu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Hasa ukimwona mtu analeta ugumu katika mambo ya dini, hajafahamu. Umenifahamu? Mtume salamu anasema mmetumwa nyinyi kwenda kuwepesisha, sio kwenda kuleta nini? Ugumu. Tena kwa kiwango cha kumvumilia mtu anayekojoa msikitini. Subira ndogo hiyo, kubwa sana, ili baadaye uje umfahamishe. Na riwaya washereheshaji wanasema Mtume baada ya pale alimwita yule bedui akamwambia, bwana wewe, kama unataka kujisaidia sio humu, kuna maeneo yake, hapa ni watu wanafanya nini? Ibada. Lakini ile kusema yaletwe maji yamwagiwe ili mkojo upate kwenda chini, inaonyesha wazi kuwa msikiti ule ulikuwa haujasakafiwa, na la pili wala hauna mazulia wala mabusati, lilikuwa ni banda tu. Na ndio maana sasa ikawa kuingia na viatu si kioja. Umenifahamu? Kuingia na kiatu si kioja. Lakini sasa hivi kwa jinsi tulivyotengeneza misikiti yetu, viatu vikae nje, mtu asiingie navyo ndani. Na kwa vile kusema sunna kusali na kiatu isiwe ichukuliwe kwenye mguu tu na kiatu, na msikiti nao sunna yake basi iwe uwe kama banda la karafuu, uwe haujasakafiwa wala hauna nini chini, hauna mazulia. Sasa kama wao wanaitaka sunna ya kuingia msikitini na viatu, waanze na hii sunna ya kutengeneza misikiti ambayo haijasakafiwa wala haina mazulia, ili akitokea bedui aweze angalau kukojoa, halafu pamwagwe maji, halafu aitwe anasihiwe. Sijui tumefahamiana? Maka unachukua kitu kimoja tu halafu kile chengine huchukui. Kwani huo msikiti ulioingiwa na viatu ulikuwa vipi mpaka wewe ukaingia na viatu ndani ya msikiti huu? Halafu nao na wafadhili matajiri, kwani wasikutengenezee msikiti usiokuwa na mazulia wala usiokuwa na sakafu ili uweze kuingilia na viatu? Uje uingie na viatu humu kwenye msikiti yetu ambao tunasali na mazulia na maesi na huko shakanyaga mavi ya paka, utuletee tabu. Twendeni. Wengine ndio wamekuja na mpya, viatu vinatengenezwa maalum vinawekwa msikitini kwenye makabati, halafu wanaingia bila viatu, halafu wanavitoa vile viatu wanavaa wanasalia. Hii manake sasa humo mna sunna na bidaa. Sasa kwani wakati wa Mtume ndio ulipokuwa kuna viatu vimewekwa msikitini, halafu mtu akiingia achukue asalie? Sasa wanatengeneza sunna au wanatengeneza ushindani?
Mambo mbalimbali. Tutafute na mabedui basi wakuja kukojoa msikitini ili tuipate sunna ya bedui kukojoa msikitini, ipatikane sunna kumwagia maji. Hatuendi namna hiyo bwana. Huo ni umbumbumbu eh? Rawahu al-Bukhari. Bahati nzuri hadithi kaipokea nani? Asema as-sajlu bi fathi sin al-muhmala wa iskani al-jim, sajlu eh? Wa hiya dalu, nayo ni ndoo al-mumtaliatu ma'an, iliyojaa maji. Wakadhalika dhanub, na dhanub vile vile ni ndoo iliyojaa maji. Lakini tunasema hizi aghlabu zilikuwa zimetengenezwa kwa mbao kwa wakati ule. Wa an Anas radhiallahu anhu an nabi sallam qal yassiru wala tu'assiru washiru wala tunafiru, muttafaqun alayh. Wepesisheni wala msifanye ugumu, na toeni bishara na msifukuze. Toeni bishara, yani toeni matumaini na msifukuze. Wapeni watu matumaini, wapokeni kwa bashasha, waambieni kuwa mkitubu Mwenyezi Mungu atawakubalia. Usifukuze mtu, mkaribishe mtu. Na hii wala tunafiru wala msifukuze. Sasa yale mambo ya kufukuza watu misikitini nalo ni tatizo. Anza kuna watu wako msikitini, akiingia tu mtu anamtazama kwa macho mpaka anajua kwamba huyu hapa labda sitakiwi msikiti huu kuingia. Dini haifukuzi mtu, dini inakaribisha watu, lakini inawanyoosha na kuwaelekeza cha kufanya. Kwa hivyo msiwe na misimamo mikali kiasi cha kuwafukuza watu. Kila mtu unamuita kafiri, kila mtu unamtoa, siye hafai. Hivyo sivyo. Na wabashirieni watu, wapeni watu matumaini kwamba unafanya ndivyo, rekebisha hili na hili na hili na hili basi eh? Lakini huko sala yake yote batil, anasali nini? Hana kitu ule, hana kitu, unatoa wewe. Mrekebishe tu, mwambie bwana unasali lakini hili na hili na hili naona kama halitakiwi, linalotakiwa hili na hili. Unamfahamisha namna kama hiyo, sio kumfukuza na kuwa mkali juu yake. Muttafaqun. Siku hizi ndo tumepata hayo makundi ya ajabu kabisa. Wao anayefanya dhambi si mgomvi wao, anayefanya thawabu ndo mgomvi wao. Wapelelezeni. Yaani kwa mfano, kamuona Muislamu kavaa kanzu imevuka kisigino, basi anaweza hata salamu asimtolee na salamu anayotoa asimuitikie. Lakini amkuta Chekbobu kavaa bukta na kawoshi, ah, ustaz salama, asalamu alaykum, mambo vipi, safi. Anakuta huyu alovaa bukta na kawoshi salamu sawa sawa, yule alovaa kanzu inakokota haitikii salamu ya yule. Sasa adui yake yupi huyu ambaye anakuja kuswali msikitini? Yule ndo adui yake. Umenifahamu? Huyu mwingine si adui yake. Ramadhani kapita msikiti kasikia watu wasema nashhadu an la ilaha illa Allah. Ah, nini hawa eh? Lakini kapita mara dukani kamkuta mtu anapiga muziki. Asalamu alaykum bwana, salamu bwana, kalamu unayo? Anamuuliza kalamu, hajamkataza kupiga muziki. Lakini yule alisema ashhadu an la ilaha illallah kule tasbih kwa sauti, kamuona hana maana tena, atakata kutizama. Unakuta adui yake anakuwa ni yule anayefanya mambo ya kheri, wakitofautiana kwenye rai na mitazamo. Lakini wanaofanya dhambi si adui wake, wala hana habari kabisa ya kushughulika naye. Sasa hili nalo ndio tatizo kubwa katika dawa. Tunakuja kwenye tabia za Kiyahudi, ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Vita vyao wenyewe kwa wenyewe ndio vikali kuliko vita vya wao na watu wengine, na utawazani wako pamoja, kumbe nyoyo zao ziko mbali mbali. Sivyo? Turudi kwenye mistari, tuheshimiane, tuthaminiane, tukosoane, turekebishane kistaarabu.